Uhalisia, uhalisia halisi, uhalisia.
Hata kama Nasra ndio ulishindwa kuniambia kama ulikuwa na mume. Haya sasa, mume wako amekuja hapa na kuhitaji. Uone kama utaniingiza kwenye matatizo.
Nisamehe.
Niachie. Mbafu.
Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea. Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea. Ukimwona mtu analia, jua kuna mwingine anacheka. Uhalisia. Wengine wako bize na pesa, wengine mapenzi yanawatesa. Uhalisia. Ukimwona mtu analia, pembeni kuna mtu anacheka. Uhalisia. Wengine wako bize kusali, wengine kwa waganga wanakesha. Uhalisia. Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea.
Vipi?
Safi. Shikamoo.
Marahaba. Haujambo?
Jambo. Dada, samahani, naomba msaada wa simu nimpigie mama yangu, kwa maana nyumbani kuna mdogo wangu anaumwa.
Pole sana mdogo wangu. Kwani mama yako yuko wapi?
Mama alisafiri, alienda kwa bibi, alituacha mimi na mdogo wangu nyumbani.
Na baba yako?
Baba yangu alishafariki.
Pole sana mdogo wangu. Naomba sasa nipatie hiyo namba tumpigie mama yako.
075589.
Jamani, simu yangu, simu yangu mimi, simu yangu, simu yangu. Wapi mama? Simu yangu, simu yangu, simu yangu. Jamani, simu yangu, simu yangu. Mimi nakuwa mwambie mlango kama simu kwa Mungu wangu. Nirudishieni simu yangu lakini.
Halisi, uhalisia, uhalisia halisi, uhalisia.
Unasikia za kuza? Hili eneo sahihi kabisa, au unasemaje? Yaani hapa yule mzee hawezi kutujua, yaani hawezi kujua tumeishi wapi, au unasemaje? Hili eneo vipi?
Ni kweli hapa pako vizuri, ila cha msingi tu tuzingatie asije akatukuta yale yale.
Ndio. Da. Yaani hapa hawezi kugundua hata kidogo, yaani hata chembe, hata chembe. Yaani hapa cha kufanya hapa tusafishe safishe tu mazingira nini tupangilie, alafu tutaweka hata bango barabarani pale watu wataelewa. Huku tumepokuja unyama hawezi kugundua yani. Yani bwana.
Wa vipi nyinyi kina nani?
Kwani vipi wewe?
Wacheni wadogo.
Usilete shobo mwanangu, umesikia?
Oa, hebu achia tambo mwanangu, apita kushoto huko mwanangu.
Wa nyinyi mnachokifahamu mtajuta, mnaambieni mkutana na kundi la Baba Sendema.
Au sio? Nani atajuta mwanangu? Oa, potea.
Nyie wenyewe hapo fresh.
Potea mwanangu.
Ah, shamba tu hawa. Sasa kumiliki tambo kama hili. Ah, basi mwanangu si mzuri sana hii. Ah,
Chula tu
ah. Mwanangu si shemeji huyu mwanangu.
ndio yeye.
Shemeji huyu mwanangu.
Ondoshe.
Kwa alikuwa amepiga tambo la shemeji.
Ya, au madogo.
Oh, hawa watu wameatimba mwanangu. Hawa watu wameatimba mwanangu, huyu shemeji kabisa huyu.
Kwa ndakuwa turudishe simu kama sasa hivi.
Oh, hii simu itakiwa tuipeleke, alafu baadaye mimi hawa jamaa nawatafuta mwanangu.
Hawa hatusumbui chochote watoto.
Inawezekanaje wanapiga mpaka mahali ya shemeji mwanangu?
Hawa watoto wadogo tu.
Oh, mtu tembee kwanza tupeleke tambo hili mwanangu.
Yani mazingira ni mazuri sana. Yani hata mteja mwenyewe akiingia hapa anayakubali sana.
Mkuu, funika kwa hapa linanuka.
Linakuhusu la baba yako. Muone meno kama nunguli. Hem, kachukue vifaa tuandike nani lile bango pale. We vipi? Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Yeah, yaani mazingira yenyewe yanapendeza sana. Yaani mazingira ni mazuri sana.
Mkuu, sasa hapa tunaandikia wapi? Mbona hatuna hata meza?
Yaani pa kuandikia hapo sasa sijui tunafanyaje hapo. Da.
Au niandikia kwenye kifua chako?
Andika tu yani.
Hapa naandikaje sasa mkuu?
Hapa andika waganga oji sana. Yaani oji za kuza, pete kavu na za kuza. Yaani wewe si mgendani, andika yani.
Unachekacheka nini?
Unanitekenya sana. Yaani unanitekenya tekenya, yaani nachanganyikiwa. Hujamaliza bado eti. Bado hujamaliza tu kumbe.
Hapa tayari.
Ah, umemaliza eh? Umeandikaje?
Nimeandika waganga OG petekavu na zakuza. Karibuni sana wateja.
Yaani hapo umeweza. Twende tukabandike. Rudisha hili ngoma hii. Yaani bana. Sasa hapa tuondoke hapa. Twende tukalibandike. Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Matikitiki.
Atakataka.
Vipi?
Safi.
Mbona spidi mnaelekea wapi?
Kwa kuja kwako.
Kuna issue?
Ya. Ila sio muhimu sana. Maana leo katika harakati zetu kuna madogo wamekwapua tambo. Katika kukwapua na sisi tukakwapua. Wakati nalikagua lile tambo, kutana na picha za shemeji ambaye ni mke wako. Kani nimemwambia dogo tuwakilishe tambo ili kwa blaza. Hiyo tulikuwa tumekuletea tambo. Tambo lenyewe ndio hila hapa.
Simu ya shemeji yako kabisa hiyo. Na ni kina nani hao wamevuka mipaka kiasi?
Madogo fulani hivi wanajiita kundi la Baba Sendema.
Okay, sawa. Kwa kuwa imepatikana hamna noma. Au tutadili nao taratibu.
Alafu bro, niliongea na Masa. Kaniambia kuna issue mliongea ya kifamilia wewe pamoja na shemeji. Sasa sijaielewa elewa hiyo, sijui ikoje.
Ah, dogo. Kama jinsi mlivyosema, hiyo ni issue ya kifamilia. Kwa hiyo nitakutafuta kwa muda mwingine ili tuzungumze zaidi, kwa sababu ni jambo muhimu sana.
Sawa bro, haina noma. Si ngoja tukaendelea na majukumu mengine.
Poa.
Ehe, sasa unasikia zakuza? Yaani hapa ndo panafaa sana.
Hapa. Yaani hapa panafaa sana. Yaani hata mtu yote akipita mtaani hapa mtaa huu anakiona kabisa kibango kiko hapa kinazungumzia waganga. Hapa hela tunaingiza, bandika hapa. Yaani bandika hapa. Hapo jii hapo. Hapo yaani hapo tumetoboa hapo maisha. Yaani maisha ndio haya. Yeye. Mimi nakubali. Si hapo.
Waganga OG, pete kavu na zakuza.
Karibuni sana. Ndio imevyoandikwa. Sawa, haina shida. Yaani hapo tumetoboa. Twende sasa. Yaani hapo wanafika wanasema waganga pete kavu, twende.
Ayoyo. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia.
Tumusonsomole.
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 Sonsomola.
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 Tumusonsomole.
Tumusonsomole.
Sonsomola.
Tumusonsomole.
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 Habari za hapa dada?
Nzuri, habari za huko?
Nzuri.
Wifi ya jambo.
Yeye hajambo.
Karibu tupo kaka.
Asante. Vipi shemeji yupo?
Ashemeji yako hayupo, ametoka tu anaelekea kwenye biashara zake.
Sawa. Sasa dada, nimekuja nahitaji unipe ushauri, kwa sababu kuna taarifa wifi yako amenipa zimenichanganya sana.
Taarifa gani hizo kaka?
Taarifa yenyewe ni kwamba kabla sijamuoa mimi aliwahi kuolewa na mwanaume mwingine, lakini mwanaume huyo alipata kesi akafungwa, na ndipo nikamuoa mimi bila kujua. Sasa jana wifi yako amekutana na mwanaume na amemlazimisha sana warudiane. Kiukweli dada, imenichanganya sana.
Kwani wifi ana mpango gani kuhusu hilo?
Kiukweli hata mimi sijui ana mpango gani na wala sitaki kujua. Ninachokiwaza nataka nimtimue, maana siwezi nikaishi na mke wa mtu.
Mangi, mimi unaona naendelea kutoa kafara, lakini wewe umekuwa mgumu. Nakupa mwezi mmoja, usipotoa kafara tusilaumiane.
Sawa mkuu, nimekuelewa na mimi naendelea kuifanyia kazi.
Nataka nikuonyeshe mfano kwa hii nyama, jinsi tutakavyomsosomola na ndivyo tutakavyomsosomola mwanao.
Sawa mkuu.
Tumsonsomole.
Tumusonsomole.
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 Sonsomola.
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 Tumusonsomole.
Tumusonsomole.
Sonsomola.
Tumusonsomole.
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 Sonsomola.
Tumusonsomole.
Sonsomola.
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 Sonsomole.
Sonsomola.
Sonsomola.
Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Dunia bonge la bonde, kweli sikufichi, si ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Dunia bonge la bonde, kweli sikufichi, si ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Ayoyo. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia.
Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia.